Mpira kurushwa kuelekezwa Vietnam FC. Wanaenda taratibu pale, Juma anaenda kuchukua mpira ule, anampa Haji kwa ajili ya kurushwa mpira ule. Haya, narusha mbele kule, inamkuta Chamwino, pigwa kosi ile anakataliwa. Haya, Chamwino ndotoa pale kwa Yusuf, ile anakataliwa. Mudi anakataliwa nayo pasi, lakini Feruzi anaenda kuharibu mipango ile, inatolewa mbele kule, ni offside. Alikuwa katika eneo la kuotea na anaanza haraka haraka, vijana Bagamoyo FC, anapiga Abdalla Yasin kutoa mbele kule, anarudisha mali kule, lakini Salehe anakuwa imara katika lango lake. Anaanza Juli, Juli anapiga mpira ule namkuta Mudi, utulivu katika goli lao, anatoa pasi fupi ile namkuta Rajabu. Haya, Mudi anaondoa mpira ule, Yao anahamisha shambulizi lile, Mwalimu Feruzi anaenda makoa pale, Abdalla Yasin yupo katika imara yake, anaenda Mudi pale, anamchukua kwanza, anamchukua mwingine tena, anakataliwa, inapigwa laza pale. Juma anaenda karibu mipango, Yusuf anapiga mbele pale kwa Edu, Edu anataka kupiga laza ila anakataliwa pale, wanaondoa Vietnam FC, inapigwa mbele kule kabisa, ni mpira kurushwa kuelekezwa timu ya Vietnam FC. Wanarusha pale Rajabu, Rajabu anarusha pale, anampiga mtu kikoi, anaenda Mudi, Mudi mtu akumba pale, anachekecha kwanza, Juma anaiamsha mbele kule kabisa, imeshindikana. Wanapiga pale, Abdalla Yasin anaenda kuzuia mashambulizi. Juma anaweka mpira kwenye deep freezer pale, namkuta Yusuf Rajabu, Rajabu anaondoka na mali pale, anataka kumchukua na kataliwa. Yusuf anakaa imara, inapigwa mpira ule, unaanza moja moja, anapiga Juli mpira mrefu kule kabisa kuiamsha katika eneo la tukio. Haya ni Yusuf sasa, wanaenda pale kwa Yusuf, anapigwa mpira mrefu kule, inamkuta Msami. Haya, anataka kupiga mpira unakataliwa ule, wanaondoa FC, wanaenda kuharibu mashambulizi yale. Juli kwa utulivu, na inasemekana kuna mchezaji wa Veterinary FC ameumia. Madaktari wakiwa wanaenda kumgangaganga uone na kuwaje, nikaumia au anapunguza pressure, akiwa na gango gango pale,
Kwanza ikiwa ni kipindi cha kwanza, kumbuka mashindano haya unayapata
Niko sijui.
ikiwa goli la kwanza. Tupo live, tupo live, tupo live, tufuatilie pale YouTube, tupo live CNAIZO Online TV, unatupata live pale. Ikiwa ni goli la kwanza, kipindi cha kwanza tunaelekea kwenye
na anaenda pale kukimbia mpira ule. Haya, vijana wanakimbia mpira ule, inasemekaje ni goal kick, hamna foul. Akiwa anafoka pale na mwamuzi anamfuata kumpa kadi, na ni kadi ya njano, kadi ya kwanza kwa timu ya Vijana FC. Wanaanza kwa utulivu Mudi, ikiwa timu ya Veteran FC inaongoza kwa bao moja, timu ya vijana ina 0. Wanapiga mbele kule, wanapiga mbele kule Mudi, Mudi na Mwalimu Feruzi anakataa Abdalla Yasin. Rajabu anaenda kuwahi mpira ule, anapiga mbele kule Juli, Juli anaamsha mbele kule kwa Kombo, Kombo anapiga kichwa kule, inamkuta Sheikh Yusuf, Yusuf anataka kupiga anakataliwa, ni mpira kurusha kuelekeza Veteran FC. Haya Yusuf,
jamani, mlezidi kwenye mstari hapo, rudini nyuma, rudini nyuma, rudini nyuma, nataka tuone mechi vizuri. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, msizidi hapo mbele kwenye mstari. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Haya anaenda pale Rajabu, Rajabu anakimbilia mpira pale Rajabu, Rajabu anamchukua kwanza, anatoa pasi kwa Yusuf, Yusuf anaitoa juu kule kabisa kule, ila kuna ni foul.
Aliingia vibaya. Ni mpira kutengwa kuelekeza lango la Vijana FC. Wanapiga mbele kule, ikiwa kipa anatoa maneno kwa beki wake. Haya, inapigwa mbele kule, Haji anakataa mpira ule, inapigwa mbele, wanakataa. Haji anamchukua wa kwanza, anaenda pale Chamwino, ni foul kuelekeza timu ya Veterani FC. Haji anarusha mpira.
Jamani, nataka tutoe tuangalize wenye watoto walioweka hapo mbele wasogee. Sogee, nataka tuone nafasi vizuri, tuangalie mpira kwa amani. Wenye watoto wasogee nyuma huko. Fuateni sheria. Kumbuka mashindano yanadhaminiwa na mdhamini wetu anaitwa Snaizo. Snaizo unampata pale YouTube, Snaizo Online TV. Tukiwa tupo live sasa, tupo live sana tu, mpira ukiwa unaendelea. Wazee wa veterani wanaongoza goli moja, ikiwa ni free kick kwenda pale veterani. Vijana wamepata free kick.
Ni mpira wa kutengwa kuelekezwa timu ya Veterani FC kuaje. Kila wachezaji vizuri wapangwa pale na referee, wanaitwa wachezaji wa Veterani kwa ajili ya kupanga kuta na kipa akiwa anatoa maelekezo yake. Kuna wapigaji watatu wanne, kuna Edu, kuna Kombo, kuna Haji na kuna Yusuf. Tuone atapiga nani. Wachezaji wakiwa wanajipanga vizuri tu kwa ajili ya kuangalia mpira huu. Kombo anapiga mbele kule, beki ni mpira anaanza pale Mudi anapiga mbele pale, anaitoa juu kule kabisa, lakini goalkeeper Sae anaenda kukaa imara kabisa. Wanarusha mbele kule na mkutaji Haji anaondoka pale, anakataliwa. Feruzi anagusa moja pale, anaiacha nyuma. Wanachukuliwa pale na Juma anaenda kuharibu mpango, wanaondoka lakini yao kwa utulivu. Naenda pale Mwalimu Feruzi anairudisha nyuma pale, nagusa moja. Haya, vijana si wanajipanga. Haji anachukua mpira ule, Haji anaondoka, Haji anashusha chini kabisa kule, pia anakataliwa. Haya, ni Rajabu pale anaenda kuchukua mali ile, anatoa kwa Mudi. Mudi anaiamsha mbele kule, Chamwino anaenda kuchukua mpira ule, anamchukua anaitoa pale kwa Mudi, ile anashindikana, anaianza pale mdogo mdogo kwa Rajabu. Rajabu anatoa kidogo pale Mudi. Mudi anapiga, ni goli. Ni 1-0 kwa Veterani FC na 0 kwa Vijana FC. Ni Bonanza 2026. Haya ni Veterani FC na Vijana FC wanaweka mpira pale, mpigaji ni Mudi, wanapiga mdogo mdogo, wanajipanga, wanaanza.
Majukumu ajali ujinga. Yaani hawasemi tatizo, kipa hasemi wala beki hasemi, ndio ujinga.
Mudi anapiga mbele kabisa kule, kila haja anaenda kukata mashambulizi yale, wanaondoka Usama anamchukua Jumaa pale, anapigwa chini kule, Rajabu anakaa imara, wanaamsha Usama anaenda kuharibu mashambulizi yale.
Ndio maana Diarra anatukana uwanjani. Yaani kipa hasemi wala beki hasemi. Sasa unafikia kuna nini? Alafu tuwaite akumbushe majukumu hawana.
Haya, Rajabu ni half time, kipindi cha kwanza kimeisha.
Veterani FC wakiwa wanaongoza goli moja. Vijana FC yani wenyewe bado bila bila. Veterani FC wanaongoza moja, vijana ni 0. Ikiwa ni half time kipindi cha kwanza. Half time, kumbuka mashindano haya yamesaidiwa na Snaizo. Snaizo ambaye anapatikana online TV. Snaizo Online TV pale YouTube, ingia pale, comment, like na kushare.
Kesho tunaitwa babu si mzee. Leo tunamwona yuko zake kijiweni yule mkubwa yule. Huyu mdogo naye yuko nyuma naye. Kuna shughuli tena.
Ila tutulize timu, tuachie moja moja huku nyuma. Lakini mbele tunakosa 9, 10 hazirudi kwa sababu sisi hatuna pumzi. Lakini tusahau kupanga. Lakini kama ndio hii timu tupandishe juu. Nani yuko wapi? Wewe Kwasi yuko wapi? Kwasi yuko wapi? Kwasi. Asani. Wewe Kwasi wewe. Asani. Kwasi. Kwasi unanipata? Unacheza vizuri ila unapunguza sana. Sasa wenzao wengine hawana pumzi. Hivyo umenipata? Kwa hiyo ukizipata achia moja. Namba 11 alikuwa kapanga winga, yuko wapi yule mwamba? Sijui kwa mshikaji. Sami. Sami alikuwa kazi.
La muda nikianza na bwana mdogo hapa, namaanisha ni mtu wa mpira huyu kabisa. Ulionaje mchezo wa leo huu? Unamaanisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Je, veterani wameweza kwa namna gani kuwawini vijana hawa Vijana FC?
Ya mpira umeisha vizuri, timu ya Veterani FC imepata goli. Timu ya Veterani FC walikuwa wamejipanga vizuri, walifanya mabadiliko haraka haraka kwa kujua kuwa tukipanga wachezaji hao tutapata ushindi, na kweli ikakamilika. Lakini pia timu ya vijana walikuwa wakijaribu kupeleka mashambulizi na walikuwa wakikosa na mipira kwenda nje.
Ya, ni kwa namna gani labda timu hii ya Veterani FC leo hii wamewasurprise Vijana FC kwenye mchezo wa leo? Na hisi ni kitu gani labda Vijana FC wanatakiwa wakiongeze ama Veterani FC wajirekebishe makosa gani unafikiri ambao umeyaona kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Kiufupi kocha wa Vijana FC anatakiwa awe makini na kupesha watu wake kupanda juu kupeleka mashambulizi, na timu ya Veterani namba nyingi za hapa katikati wanachanganyana sana. Kwa hiyo inabidi awe makini na kumsaidia namba 5, maana namba 5 anapata shida sana. Kwa hiyo inabidi amsaidie ili tujue anafanyaje. Na kocha wa timu ya vijana kipindi cha pili ataingia na mfumo mwingine, tuone huo mfumo atakaoingia nao utakuwaje.
Naam, kwa hiyo unaamini kipindi cha pili yaani mchezo kipindi cha pili kitakapokwenda kuanza kinakuwa ni kipindi cha pili cha namna gani tunakwenda kukishuhudia?
Itakuwa ni kipindi cha pili cha kasi na kutafuta ushindi. Kwa hiyo timu ya Vijana FC watakiwa wajipange vizuri, kwa sababu ukiangalia hesabu zilizopo nje zinaweza zikawa nzuri au zikawa mbaya, na timu ya Veterani FC wajipange, kwa sababu hao vijana waliopo kwenye timu ya Vijana FC wana nguvu, wana kasi, wana mbio. Sema ni ile shida ya kuonana.
Sasa unafikiri labda tatizo hili la kutokuonana ni mfumo ambao wameingia nao ama ni mbinu ambazo wameingia nazo Veterani FC?
Ni pressure.
Pressure waliokuwa nayo.
Ndio.
Naam, sasa kipi kifanyike inamaanisha kwa upande wa kocha wa timu hii ya Veterani FC kuelekea kwenye kipindi cha pili ambapo hivi punde tunakwenda kukishuhudia?
Ni kuhamisha vijana wake wawe imara katika ulinzi wa golini na kipa kuwa imara. Na namba za katikati kula sitegeane ukabe kwa ushirikiano.
Naam, niko na mwingine hapa tuweze kupiga naye story. Umeonaje kipindi cha kwanza na sasa hivi tunaelekea kipindi cha pili? Tumeona Veterani FC imekuwa ni timu ambayo imewasurprise Vijana FC, maana sikutegemea kama wangekaza kinamna hii. Unahisi kipindi cha pili kinakwenda kuwa kipindi cha namna gani?
Yaani kipindi cha pili tutakuwa ni mpira wa kuviziana, mpira yani tuseme hivi, kipindi cha pili yani sio kama vijana wanashindwa kushambulia, bali umakini wa pale mbele kumalizia ndio unakuwa mgumu. Lakini Vijana FC wapo vizuri, hata veterani wapo vizuri, ila kipindi cha pili itakuwa ni mpira wa 50-50, mpira wa yeyote ataweza kushinda.
Unafikiri makocha wa timu zote tunaelekea uwanjani sasa hivi au tutarejea mara baada ya kipindi cha pili kitakapotamatika, tutakapojua je, ni Veterani FC ama ni Vijana FC kutoka hapa hapa, nani anaondoka kuwa bingwa wa bonanza hili la CNAIZO Online Super Cup 2026? Nani anakwenda kutoa ubingwa huu? Unamaanisha bonanza hili anaondoka na kitita kile cha shilingi 100,000 taslim pesa za Kitanzania, na mshindi wa pili anaondoka na pesa taslim 100,000 za Kitanzania.
Tanzania. Bwana, nirejeshe kijiti hapo studio nambari 1, muendelee na matangazo moja kwa moja.
Unampata pale ukiingia YouTube unaandika CNAIZO Online TV, una subscribe, una comment na kulike.
Kabisa kabisa.
Kumbuka tuko live sana, tuko live sana tu.
Usisahau unaambiwa usisahau kucomment, kulike na kusubscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Ndio.
Hapo ulipo kama umekamata simu yako na inabaka wewe, cha msingi ni kufanya sasa hivi hapo, ingia andika CNAIZO Online TV, utakutana na majemedali mbalimbali, na maanisha kwa manguli kabisa waandishi wa habari ambao wapo hapa hapa na tuwapo hapa hapa uwanjani.
Si unajua Kiingereza tena. Ndio. Ndio. Ndio.
Unataka kuwajua ni wakina nani?
Ndio.
Cha msingi ingia pale kwa akaunti ya CNAIZO Online TV, andika tu hapo, kushare, kucomment na kusubscribe, kila kitu kinakwenda kuwa vizuri.
Ndio. Ndio.
Tunataka mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Unadhaminiwa
Tunataka mwalimu. Bado rudia tena mwanangu, jamaa kwa langu mwanangu. Rudia tena mwanangu, una viongozi. Tunataka mwalimu, mwalimu. Tunataka mwalimu, mwalimu. Tunataka mwalimu.
Kwa vijana anarusha mpira kuelekea pale Vetenari.
Veterani FC.
Anarusha mpira ule, inamkuta Yusuf. Yusuf anarusha pale, ila mpira unakuwa ni kona kuelekeza lango la Veterani FC. Yusuf anamwachia Haji. Wanajipanga upya Veterani FC, anamrushia tena Yusuf. Haji. Haji anampindua, ni goal kick. Wamekataliwa kabisa na mabadiliko yanafanyika kwa timu ya Vijana FC. Anataka mchezaji sijaona. Anataka mchezaji namba 7, anaingia mchezaji namba
Jezi.
mpira, refa ameamuru uanzishwe, anapiga ndefu kule kabisa Mudi. Haya, Rajabu anaenda anaokoa heda ile, lakini bado Rajabu na Feruzi. Rajabu na Feruzi anafanikiwa kumpindua, lakini Feruzi anachukua mali ile. Wanaamsha mpira mbele kule, wanaamsha kule timu ya Veterani FC, inampita mpira ule, Kombo anaenda kuharibu. Haya, ila timu ya Veterani FC bado hapo imara, wanapiga mpira wanachanganyana wenyewe. Timu ya Vijana FC wanagusa mali kule, refa anasemaje? Ni foul kuelekezwa timu ya Vijana FC, ikiwa ni foul amechezewa Msami, mchezaji wa Vijana FC Mudi amepata majeraha, wanaendelea kumgangaganga pale.
Naona mpira umeanza kwa kasi kubwa kabisa. Kila kitu naamini kipo vizuri hapa.
Ndio.
Naona kabisa vijana hawa wa timu ya Veterani FC
Ikiwa ni mpira kutengwa ndio.
wanajaribu kupeleka mashambulizi ya kwa kasi ya hali ya juu.
Ndio.
Lakini naona Veterani wanajibu nao kwa kusema hapana, uambao kubwa dawa. Lakini naona mechi ni nzuri na mechi imeanza kipindi cha pili kwa kasi ya namna yake. Twende match commentator nambari 1.
Haya, ni faulu ile inaelekezwa katika lango la Vijana FC, mpigaji ni Kwasi. Kwasi anapiga ndefu kule, goki. Wanajipanga upya vijana Bagamoyo FC na Veterani FC wanajipanga,
Ndio, ukiwa anaendelea kujipanga pale. Kumbuka mashindano yamedhaminiwa na mdhamini anaitwa CNAIZO. CNAIZO pale unampata pale YouTube. Unaandika pa CNAIZO Online TV, una like, una subscribe na kucomment. Tukiwa tupo live, tupo live, tupo live sana tu.
Una like, una share, una comment na kusubscribe, unaamini kila kitu kinakwenda kuwa vizuri kabisa.
wanakataa mashambulizi yale.
Ili uweze kuona mechi hii mubashara, ingia pale kwenye channel yako, channel ya YouTube pale, andika CNAIZO Online TV, kila kitu kinakwenda kuwa vizuri kabisa. Kwako match commentator nambari 1, uendelee na matangazo haya.
Bila shaka naenda pale vijana wa Veterani FC. Juma anaenda kuokoa mpira ule, Feruzi anapiga mpira mrefu ule. Haya, namkuta mwalimu pale, Amepiga kichwa akamka mwenyewe. Muda anaenda kuanza moja. Anagusa na Alfa ni Lomba. Lomba anapandisha timu kule, anamkuta Yusuf. Yusuf na Lomba. Lomba anaenda kuharibu mpira pale, Yusuf yupo. Lomba anaondoka na mpira, anatoa pasi kwa Mudi. Mudi anaitoa juu kule, ila haina mtu. Vijana wa Bagamoyo FC wamerudi kukaba. Ila Veteran FC wanapandisha timu. Ukiangalia mashambulizi makubwa sana. Mpira kipindi cha pili umekuja kwa kasi. Wanaanza kipa pale taratibu. Ndio ilivyoandikwa. Ndio ilivyoandikwa. Yusuf anamchagua mtu pale ikona. Mpira kurushwa ule. Inamkuta Lomba, anaitoa pale kwa Yusuf. Inapigwa cross ndefu ile. Oh, ni goal kick. Inapigwa mbele kule. Wanaenda kuharibu mashambulizi yale. Mpira kila bado kwa timu ya vijana. Ajabu anampindua pale, lakini inasemekana mna foul. Inapigwa cross ndefu ile, lakini goalkeeper anakaa imara. Wanaanza taratibu, Alfa ni Lomba anaondoka na mpira. Anaamsha mbele kule, anakataliwa. Lomba anaondoka tena, anakataliwa pale. Wanagusa mpira ule, anamkuta Kombo. Kombo anaondoka, Kombo anaondoka pale, anamchukua mtu wa kwanza. Anamchukua, inapigwa pale cross ndefu ile, anamkuta Juma. Anapiga ile mpira unakosekana pale. Wanarudi kukaba, Abdalla anapiga, anakataliwa. Abdalla tena. Abdalla
Ikiwa ni goli. Oh, goli, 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 goli. Ikiwa vijana wamepata goli pale.
Ni Kombo. Walitengeneza mashambulizi mazuri kabisa Abdalla na kuipatia timu ya vijana FC.
Naam, kabisa kabisa. Naam.
Abdalla Yasin anaanza kumpongeza mchezaji wake Kombo.
Niliona ni nafasi ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa muda mrefu na hatimaye vijana hawa wakasema hapana, sisi pia tunaweza kujibu na kupata chochote kitu kwenye mchezo huu, na hatimaye wanapata bao vijana.
Ndio
Twende twende kwako.
wanaenda kugawana 50 kwa 50.
50 kwa 50, kila kitu kinakuwa sawa.
Pia anaenda kwa wakati tena. Anaenda na mpira. Refa anasemaje?
Ndio.
Ni foul kuelekezwa timu ya vijana FC.
Kumbuka mashindano haya yanadhaminiwa na mdhamini anaitwa Snaizo. Snaizo unampata pale YouTube Online TV pale YouTube unaandika Snaizo Online TV unapata matangazo haya yakiwa live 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 sana tu. Kumbuka mpira ni 1-1, Veterani FC ni 1, vijana nao ni 1, mpira ni 1-1. Tupo live, tupo live.
Wanaenda kutenga mpira ule. Ni mabadiliko yanafanyika kwa upande wa vijana FC.
Ndio.
Tuone anatoka mchezaji gani, anaingia mchezaji gani. Anaingia jezi namba 9
Sasa mabadiliko yamefanyika tu pale.
Yes sir. Jamani mashabiki mlazidi uwanjani, msogee nje kidogo. Acheni duara, acheni duara. Sogeni nyuma kidogo, sogeni.
kule. Feruzi anaenda kuokoa Juli. Anapiga mpira mrefu ule. Inakataliwa pale na Mudi. Ni mpira kurusha kuelekezwa Veteran FC. Anamwachia Alfa Romba. Anarusha mpira mbele pale kwa Mudi. Wanakataa, anachukua mpira anaitoa pale kwa Kandolo. Kandolo anaishusha pale, Kandolo anaondoka na mpira anakataliwa na Kwasi. Kwasi anapiga mbele kule. Kwasi na hizo. Anapiga mpira mrefu kule. Haya, anaondoka na mpira ule. Abdi anaondoka na mpira anakataliwa pale, anapigwa laza. Abdi anachukua mpira na kurusha haraka haraka. Anaanza chini huku kwa namba 6. Anagusa mpira pale. Haya, Kandolo anatuliza mpira ule, ile imeshindikana. Abdi anaenda kurusha mpira ule. Wanarusha mpira, wanaanza moja. Wanaishusha chini pale kwa Ajabu. Ajabu anampa Faisal. Faisal anaondoka pale, ananyanyua kule. Haya. Wanapiga mpira mrefu kule Mwalimu Feruzi. Inamkuta Ajabu. Refa anasemaje? Mpira umeshikwa.
Ndio.
Ni mpira kuelekeza timu ya vijana FC.
Ndio.
Wakiwa wanakataa kwamba mpira uligusa kwenye goti sio kwenye mkono.
Ndio. Kumbuka mpira ni 1-1.
Mabadiliko ikiendelea kufanyika, mabadiliko ikiendelea kufanyika. Hii inaitwa ingiza toa, ingiza toa. Ikiwa ni bonanza imeandaliwa na mwamba anaitwa CNAIZO. CNAIZO, ukitaka kumpata unampata pale YouTube, unaandika CNAIZO Online TV, una like, una subscribe na kucomment. Pia kuna kile kiishara cha kengele unakitiki pale, mambo mengine yanaendelea. Kumbuka mambo mazuri yanakuja, tumeanza hivi, mambo mazuri yanakuja. Ndio mambo mazuri yanakuja.
Ni mpira wa kutengwa kule, anaingia kabisa kuongeza nguvu katika timu ya Veteran FC wakiwa wamejipanga vizuri. Hawa inapigwa kosi pale na Mudi, lakini ni mali ya goalkeeper, ni goal kick. Wanarudi upya kujipanga wakiwa hawaelewi nini kifanyike. Yule anatoa maelekezo kwa vijana wenzake kama watakaofanya hiki na hiki. Wanatenga mpira chini pale. Kipa anaanza kwa mchezaji wake Juli, anapiga mpira mrefu kule. Haya, inamkuta Edu. Edu anaondoka na mpira ule, pia anakataliwa pale, anaficha njia ile. Refa anasemaje? Ni foul kuelekeza timu ya Vijana FC. Anaamshwa pale kwa ajili ya kugangwa gangwa. Refa vizuri, mpigaji ni Kwasi. Mabadiliko.
Nikiwa mabadiliko endelea kuendelea, tukiwa tunaelekea dakika zile, dakika za jioni. Dakika za jioni kwa kipindi cha pili, mpira ukiwa ni 1-1. Mpira ukiwa ni 1-1, tunaelekea kipindi kile cha dakika za jioni.
Mpira umeshaanzishwa pale, anapiga mpira mrefu kule Kwasi, anapiga mpira mrefu, anakataa ajabu. Alfan anaamsha mbele kule, ikiwa vijana Bagamoyo FC wamerudi kujipanga. Mpira ukiwa umeenda kushambuliwa kule, ni mpira kurushwa kuelekeza lango la Vijana FC. Kuna kitu kieleweki pale na kadi ya njano inatoka kwa mchezaji wa Veteran FC Mudi kwa kumchezea faul Kombo, na anaenda kuulizwa pale, ni mpira kurushwa, mrushaji ni Alfa, anakwenda kaba pale, anaingia Mkombozi kuongeza mashambulizi. Mkombozi anaondoka na mali, Mkombozi anatoka kwa Kombo, Kombo anaondoka na mpira pale, wameanza mpira ule. Haya, Mkombozi anakataliwa, anaenda kukaba pale, Abdi anaenda kurudia tena, Mkombozi, Mkombozi na Isa. Refa anasemaje? Mpira uendelee, anatoa chini kwa Kombo, Kombo anatoa pale, anaigawa chini pale, anataka kupita, ile imekataliwa. Imepigwa mpira mrefu ule, wanaanza moja, Faisal anakataliwa pale, anaondoka. Haya, refa anasemaje? Ni foul kuelekeza lango la Veteran FC, wakiwa wanajipanga kienda kuongea pale na refa.
Full. Twende sasa, ikiwa kipindi cha pili, mpira ni 1-1, mpira kutengwa, pale wanacheza vijana Veteran FC.
Inapigwa faulu ile, tuone itakuwaje. Anapiga kosi ile kule mbele, ni goal kick. Ni goal kick. Wakiwa wanaenda taratibu sana goalkeeper Salehe. Kiwa mpira unaletwa pale na kutenga, kiwa amejipanga vizuri, mpira kutengwa pale na kupigwa mbele. Kipa Salehe anaweka mpira chini, anaenda kupiga juu, anaanza taratibu na Faisal, wanatoa boko ile. Haya, nataka kupiga na kataliwa. Faisal anaenda kuharibu mipango. Faisal anatoka kwa Kandolo, Faisal anaondoka na mali, anaisha chini ile, anakataliwa na Kwasi, wanapiga mpira Juli, yule anaondoa mpira ule na Isa, ile imeshindikana, anampindua mtu. Refa anasemaje? No foul, no foul. Ni Mudi, Mudi anaondoka na mpira, Mudi na Isa, Mudi anaondoka na mpira, anachekecha, anakataliwa naye, anaondoka.
Roho mbaya.
Ni mpira wa kurushwa kuelekeza timu ya Vijana FC. Unarushwa mpira mrefu kule kumkuta Mwalimu Feruzi, lakini Roma anaenda kukataa mpira ule. Refa anasemaje? Ni goal kick. Ni mpira wa goal kick ukitengwa na goalkeeper akianza moja kabisa pale.
Hii umecheza dakika 5, dakika 10 unatoka.
Juli anaanza mpira ule, anachukua mtu anampindua, sasa anakuja kama pale. Haya, anaenda anapiga mpira mrefu ule, anaondoka, anaondoka tena, anamchukua huyo, anaitoa chini kule kwa Alfani, aone kumpa, anaitoa juu pale, anakataliwa. Haya, mpira bado anao Mudi Romba, anachukua mpira ule nao pale, aelewe kumpa, nampa Faisal Rajabu. Rajabu anapiga mpira mrefu kule, hauna mtu, anamchukua mtu pale, Mkombozi. Mkombozi kamchukua Mkombozi mwenzake, anatia kikoi pale. Haya, anaondoka na mpira ule Abdi. Abdi anaondoka na mpira, anatoa chini pale, kando anapigwa chenga. Haya, anagusa mpira, Mkombozi anaamsha ndefu kule kabisa, Rajabu anaenda kuokoa mpira ule. Abdi anatoa chini pale kwa Mudi, ila anakataliwa.
Chama kazibeba nyingi.
Ni foul. Tuna mchezaji wa Vijana FC Rajabu amepata majeraha akiwa anaenda kutibiwa na refari.
Ikiwa ni kipindi cha pili tunaelekea dakika zile dakika za jioni. Mpira ni 1-1, Veterani FC wanaongoza 1, vijana nao 1. Tunaelekea dakika zile dakika za jioni. Kumbuka matangazo yao unayapata pale YouTube. Unaandika CNAIZO Online TV unatupata live pale. CNAIZO Online TV unatupata pale YouTube. Una like, una share, una subscribe, maisha mengine yanaendelea. Kumbuka tuna watu wazito. Wapi Mudi White? Wapi director Akida?
Mpira ni faida ile kwa timu ya Vijana FC.
Ndio.
Anarusha mpira pale, mmoja anaenda kukataa, kando anapiga mpira chini chini, ule ni goki. Kipa wa timu ya Vijana anafoka, vijana wake wafanye kazi ipasavyo, na kipa wa Veterani FC ni Kimea. Ni mabadiliko yaliyofanywa na kocha. Kwasi anaondoka na mpira mdogo mdogo, anapiga mpira mrefu ule unakataliwa na Rajabu, anaondoka pale. Haya, anachukua mpira huu, anachukua mpira Abdi. Abdi anaondoka na mpira, anapiga kibao kimekataliwa, anaenda kukaba mpira ule, ila wapi, mpira bado upo kwa timu ya Vijana FC. Anamchukua mtu wa kwanza, anashusha chini kabisa kule, kipa anakaa imara Kimea, wanapiga mpira mrefu mbele ule kabisa, ila Juli anakataa pale. Kandolo na Faisal wanachanganyana wenyewe, wanaondoa mpira ule, ila anakataliwa. Refa anasemaje? Ni mabadiliko yanafanyika.
Ikiwa mabadiliko yanafanyika pale.
Alfani Roma anaenda kukataa mpira ule, ni mpira kurushwa kuelekezwa upande wa Veterani FC. Palesi anaenda kukataa mpira ule, Palesi anaondoka na mpira ule, ni mpira wa kurushwa kuelekeza Vijana FC. Inarushwa mpira ule, Feruzi anaondoka na mpira na mpindua mtu wa kwanza, anatoa kosi ndefu kule, anakataa pale. Ajabu anamcha mpira mrefu unakataliwa.
Vijana wanashinda mapema.
Mpira ni wa kurushwa kuelekezwa Veterani FC.
Yaani unapotoka unajua ndugu zako, yaani huwezi kutoka huko ndani enda kushinda tu. Unajua ndugu zako wanakujali. Yaani mtu akiwa anategemea Simba ndio akapata goli mbili. Unaona Yanga yako tena hadi surprise. Sawa, mbona wajipanga nao.
Naam.
Ndio, ikiwa ni mpira kurushwa.
Ile inatakiwa ukumbuke kuingia kwenye akaunti zetu, akaunti ya CNAIZO Online TV. Uandike pale CNAIZO Online TV, usisahau kushare, kucomment, kulike na kusubscribe. Kila kitu kinakwenda kuwa vizuri kabisa.
Ndio.
Utakuwa unapata habari kem kem, kila ambayo inaingia update yoyote utaipata kupitia channel yetu ya CNAIZO Online TV. Wacha msingi, usisahau kusubscribe, kila kitu kiende vizuri kabisa. Twende commentator nambari 1.
Ndio.
Faulu imefanyika ile mpira kuelekezwa katika Timu ya Veteran FC akiwa mchezaji upo chini, Kombo anagangwa gangwa pale na ameamka kuendelea na mpira ule. Mpira umetengwa pale, wachezaji wakiwa wanajipanga vizuri. Naona Yusuf karudi ndani na wachezaji wengine. Ni mpira kutengwa, unaruhusiwa kuanzishwa. Inapigwa mpira mrefu ule kabisa. Faisal anapiga kichwa na kataliwa na Mudi. Haya, wanajipanga upya.
Wapi Mudi White?
Haya, Kombo. Kombo anachukua mpira, anazunguka na mpira ule. Anawekwa kati Palesi.
Tunaye director mkubwa kabisa.
Palesi anapambana na mali. Palesi, Faisal, Faisal. Faisal anapiga chenga ile la wapi? Anachukua Alfani Omba. Omba anamsha mpira mfupi mfupi ule. Unaenda kwa goalkeeper. Napigwa mpira mrefu ule. Haya, imemkuta Matula na mwanae Rajabu. Rajabu. Rajabu.
Baba na mwanae.
Anaondoka na mpira ule Palesi, ila anamwachia Mkombozi. Mkombozi anampiga laza Mkombozi mwenzake. Refa anasemaje? Ni foul. Ni mpira wa foul kutengwa kuelekeza lango la Veteran FC. Anaanza Faisal, anampa Yusuf. Yusuf anapiga cross ndefu ile, anamkuta Kombo anaruka hewani pale sana na kukata mali ile. Anaenda kukata mpira ule, ni foul kuelekeza lango la Vijana FC.
Hivi CNAIZO yupo uwanjani kweli ama ametoka?
CNAIZO mwenyewe yupo uwanjani.
Yule kule.
Sijaona akigusa mpira.
Ndio.
Sijaona akigusa mpira, ndio maana nimeuliza.
Ndio. Tunaelekea kipindi cha mwisho.
Naam.
Dakika za jioni, dakika za salama.
Haya, pale anaondoka na mpira, anatuma pale kwa Kombo. Kombo atauwai mpira ule, kauwai, ila anapigwa chenga pale, anapinduliwa, anapigwa cross ndefu ile. Yule anaenda kukataa mali ile. Yuli anayetoa kwa Yusuf. Yusuf anaendelea na mali ile. Anapiga mpira mfupi ila ameshindikana. Haya, Rajabu. Ni mpira wa kurushwa kuelekeza timu ya Veteran FC. Rajabu akirusha mpira kwa Mkombozi. Nasema kaja ni foul kuelekeza Veteran FC.
Aje mazoezi napunguza mafuta.
Ya, nimeona pale CNAIZO analalamika kwa mwamuzi. Naona ni burudani juu ya burudani hapa katika viwanja hivi vya Bagamoyo. Ngoma ni moyo moja. Inamaanisha ngoma ni moja kwa moja. Veterani moja, Vijana FC goli moja. Tutakwenda kushuhudia mikwaju ya penalty hapa.
Ndio.
Ndio dakika za jioni. Tunasubiri ile mida yenyewe.
Naamini kuna watu waliingia na matokeo yao hapa uwanjani. Twende match commentator nambari 1.
Refa anasemaje? Anamaliza mpira ule.
Kipindi kimeisha, ndio kipindi cha pili kimeisha.
Tunakwenda kushuhudia mikwaju ya penalty moja kwa moja.
Ndio.
Je, unafikiri ni nani kati ya Veteran FC ama Vijana FC ambaye anakwenda kutwaa ubingwa huu wa bonanza hili la CNAIZO Online TV Super Cup 2026?
Sina uhakika. Sina uhakika.
Huko acha mazoea huko. Acha hapo. Ndashagusa huyu bana.
Unafikiri mikwaju ya penalty nani anakwenda kuibuka hapa kidedea leo hii?
Sina uhakika kwa sababu mapenati hayana ufundi, yoyote anashinda, yoyote anapigwa.
Sasa hebu tusogee pale chini twende tukaangalia ni kitu gani ambacho kinakwenda ku happen kwenye mikwaju ya penalty.
Twende.
Match commentators ambaye anakukubali ile kinoma noma kutoka hapa hapa wilayani Korogwe mkoa wa Tanga, inamaanisha kata hii ya Bagamoyo unaubwaga moyo hapa hapa katika viwanja hivi. Unafikiri Vijana FC ni rahisi kinamna hiyo kama unavyodhani kwamba wanakwenda tu kirahisi rahisi kuchukua ubingwa huu kwa mikwaju ya penalty?
Ndio, nina uhakika kwa sababu timu ya Vijana FC umeingia nguvu nyingine, lakini ukiangalia timu ya Veteran FC ni watu ambao walishachoka. Kwa hiyo kumudu kupiga penati itakuwa vigumu. Kwa hiyo ushindi kwa timu ya vijana unaweza ukapatikana.
Na bwana mchambuzi wetu hapa anakuambia ushindi ni lazima unakwenda kupatikana kwa timu ya Vijana FC. Mimi na wewe hatujui ni kitu gani ambacho tunakwenda kukishuhudia. Mimi na wewe ya kwetu ni macho na masikio ambayo yanakwenda kusikia kile ambacho kinakwenda kujiri katika viwanja hivi vya Bagamoyo hapa. Je, ni Veteran Football Club ama ni Vijana FC? Nani anakwenda kutawazwa kuwa bingwa wa mashindano haya ya Sinai?
Ni mikwaju ya mapenalti inaenda kupigwa.
Tunataka mwalimu, mwalimu, mwalimu. Tunataka mwalimu. Bado rudia tena mwanangu, sema kwa mwanangu. Rudia tena mwanangu. Tunataka mwalimu, mwalimu. Tunataka mwalimu. Tunataka
Sioni sasa kula anavyopiga. Anaenda kupiga penalti ile Rajabu kwa timu ya Vijana FC. Kipa wa Veterani FC akiwa ni Kimea, akiwa vizuri, anasubiriwa refa kuamua mikwaju ya penalti ianze. Haya, akiwa akajipanga vizuri pale, akiwa anampa moyo, wakijipanga vizuri kabisa. Tuone mikwaju ya penalti itakuwaje. Tunasubiri refa. Haya, anaruhusiwa mpira kuanza kupiga mapenalti, anaenda kwa Rajabu. Rajabu anawapa ubingwa, haifiki, anawapa ubingwa Veterani FC
Hata ukichuchumaa.
na kipa akiwa Salehe amekaa katika milingoti mitatu na mpigaji ni Kwasi. Tuone itakuwaje. Kwasi 1-1, ni mikwaju ya mapenalti kwa timu ya Veterani FC, wanapata bao, wanakwenda kupiga Vijana FC.
Naam, tumeshuhudia ni fantastic penalty nzuri kabisa ambayo imepigwa hapa. Tumeona mikojo ya penalty yote mmoja mmoja hapa, watu wote wamepiga penalty za akili. Twende tukashuhudie penalty ya namaanisha ya pili kila kwenye kila timu wakienda wakiwa wanakwenda kupiga Vijana FC.
Anaenda kupiga Juli pale kwa upande wa Vijana FC. Refa akiamuru penalti anze, anamchagua,
Amekosa. Ngoma inakula besela, Vijana FC wanakosa.
amekosa. Tuone itakuwaje, tuone itakuwaje.
Kabla hajakwenda kuja kupiga ile penalty tuliona, maana alikuwa tayari kati ya mwili na kifua chake vilikuwa vimeshaagana, alishatanguliza mguu na ni kitu ambacho si kizuri sana kwenye kupiga. Tumwangalie huyo.
Anakwenda kupiga Mudi,
Ni goli, anafunga goli zuri kabisa Mudi.
anapiga goli jingine,
Ni goli moja ya penalty nzuri kabisa ambazo zinapigwa hapa.
anakwenda kupiga Kombo kwa upande wa Vijana FC. Ikiwa ni penalti ya tatu kwa timu ya Vijana FC, wamekosa moja. Tuone na itakuwaje. Anakwenda Kombo, Kombo
Anakosa penalty ya pili.
wamekosa.
Vijana FC wanakosa penalty ya pili. Nini kinakwenda kutokea hapa katika viwanja hivi?
Ni ushindi kwa timu ya Veterani FC kwa sababu mpaka dakika hii kwenye penalti tatu wamepata penalti moja, penalti mbili zote wamekosa.
Na ni miongoni mwa timu ambazo wewe ndio ulizipa nafasi ya timu ya Vijana FC. Leo hii tumeona mpaka sasa hivi wamepata penalty moja kati ya penalty tatu. Tunataka tukashuhudie penalty ya tatu kwa Veteran FC, tuje tuone wanakwenda kuiweka kwenye nyavu ama nao wanakosa. Tangazo.
Anakwenda kupiga pale kijana wa Veterani anapiga kule, amekosa penalti nyingine.
Anakosa naye.
Ni penalti ya kwanza kukosa.
Penalty ya tatu kwenye penalty tatu nao wanakosa penalty moja, wamepata mbili, huku Veteran FC wa Vijana FC wakiwa wamekosa penalty mbili na wamepata penalty moja. Twende tukashuhudie penalty nyingine kwa timu, penalty ya nne kwa timu ya Vijana FC. Unaizungumziaje penalty hii ambayo inakwenda kupigwa sasa hivi?
Ngoja tuone mpigaji atapigaje, ila Acha presha, toa mpigaji ni Edu. Edu anaenda kupiga penalti. Edu
Kakosa. Amekosa, amepiga nje kabisa.
Penalti zimeisha.
Penalti zimepigwa nne. Penalti zimepigwa nne. Penalti zimepigwa nne. Penalti zimepigwa nne. Penalti zimepigwa nne.
Tuone penalti hii itakuwaje? Watashinda au vipi?
Na kama itatokea Veterani watashinda hii penalti moja kwa moja wanakwenda kutawazwa mabingwa wa mashindano haya. Amekosa naye. Veterani FC wanakosa.
Ndio.
Veterani FC wanakosa kabisa penalti ambayo ilikuwa ni matumaini kwa hii.
Ni presha kubwa ya mpigaji.
Leo hii wanakwenda wanakosa.
Tuone penalti hii nyingine ya mpigaji wa Vijana FC ambaye ni Mudi. Tuone itakuwaje.
Tunaona kama vile kuna tafrani ambayo inaendelea kutokea hapa katika viwanja. Lakini inabidi watambue kwamba penalti bado moja moja kwenye kila mchezo huu, namaanisha penalti zimepigwa penalti 4-4. Ilikuwa ni akienda kushinda ile penalti mchezo ungekuwa umeishia pale, maana vijana tumeshuhudia wakikosa penalti tatu.
Ndio, ni umakini wao tu, waache pressure, waache hofu. Tuone itakuwaje.
Nimeona mwamuzi pale bado. Mwamuzi bado. Penalti bado moja moja kwa kila timu. Kama itatokea atakosa huyo, inamaanisha hata Veterani wasipokwenda kupiga shughuli itakuwa imeishia hapo. Lakini kama watashinda na Veterani watakuja watachomoa, ngoma inakwenda tena, Veterani wanashinda kwenda, wanaenda tena kuwa mabingwa vile vile. Akikosa shughuli imeisha. Akija Veterani wakija wakishinda pia shughuli imeisha. Lakini naamini hii ndio penalti ya matumaini kwa timu ya Vijana FC. Twende tukashuhudie.
Anakwenda kupiga Mudi. Mudi
Amepata. Amepata.
Ameshinda.
Amepata.
Amepatia goli.
Twende tukashuhudie penalti ya mwisho ambayo itakuwa ni penalti ya maamuzi. Kama endapo Veterani wanashindwa, wanakwenda kushinda penalti hii moja kwa moja wanakwenda kutawazwa ni mabingwa wa CNAIZO Online Super Cup 2026. Twende
Ngoja tuangalie, mpigaji ni Edu.
Kama atapata hii shughuli inaishia hapa hapa. Namaanisha ni penalti ya tano hii sasa inakwenda kupigwa. Wale wakiwa wamepiga penalti tatu, penalti tano za kwao wamemaliza, wamefunga penalti mbili, wamekosa penalti tatu. Twende tukashuhudie hii hapa hii.
Tuone inakuwaje.
Twende No! Hatimaye mechi imemalizika, hatimaye vijana wazee wameibuka na ushindi. Ni mabingwa Veterani, ni mabingwa Veterani. Veterani ni mabingwa. Kinachoendelea hapa ni shamra shamra. Kinachoendelea hapa ni mabingwa ambao Veterani FC wameibuka kwa mashujaa. Ni yule yule Captain Fantastic anakwenda jana alijichapa, jana alisema anakwenda kuibuka na ushindi, na hatimaye leo hii kila kitu kinakwenda kuwa vizuri kabisa. Ni Veterani FC mabingwa wa CNAIZO Online Super Cup 2026. Kila kitu kipo vizuri kabisa, kila kitu kipo vizuri.
Kwa furaha. Veterani FC imeleta historia. Veterani FC, oh yeah. Mabingwa wa Korogwe, oh yeah, oh yeah. Hakuna wa kutuzuia. Miguu bado
CNAIZO Online TV Super Cup 2026 tumempata bingwa. Bingwa, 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 bingwa. Simtaje nisimtaje? Nisimtaje? Veterani FC Online Super Cup 2026.
Tunajivunia sana Veterani FC daima juu, kitikio Veterani mabingwa wa Korogwe, taji la ushindi tumelibeba, mabingwa milele Veterani FC. Ho, Korogwe.
Kapteni wa vijana,
Bwana naam, wapenzi watazamaji wa chaneli yako pendwa ya CNAIZO Online TV. Hiki unachokiona mbele yako hapa ni shamla shamla za mashindano ya CNAIZO Online TV Super Cup 2026 na hatimaye hayawi hayawi sasa yamekuwa bingwa. Tumempata bingwa ni Veteran FC kutoka hapa hapa namaanisha Bagamoyo, mara baada ya dakika 90 za mchezo kutamatika ngoma 1-1, ila mikwaju ya penati imekwenda kumpata bingwa. Mikwaju ya penati imekwenda kubadilisha kila taswira. Moja kwa moja niko na kocha hapa wa timu ya Veteran FC, atajitambulisha majina yake alafu atuambie ni kitu gani kilichomfanya leo hii akaibuka na ushindi dhidi ya Vijana FC. Kocha, karibu.
Kwanza natoa shukrani zangu nyingi sana. Kwanza natoa shukrani zangu nyingi sana kwa maveterani wote na wote waliounga mkono maveterani. Na namshukuru sana mwanzilishi wa hii shindano.
Tuendelee.
Namshukuru sana mwandaaji wa hii shindano CNAIZO. Sawa. Niliwaambia vijana kabla kukutana nao. Niliwaambia vijana nitanipiga kivyovyote. Nitanipiga kivyovyote, wakawa wanasema ni wazee sasa hivi hamwezi lolote. Na hamtuwezi kutufunga sisi, tutanifunga kama 10 au ngapi. Nikamwambia sisi tutamipiga. Na kiukweli tumewapiga hata wenyewe wameshangaa. Tumeanza kuwapiga goli la kwanza katika kipindi cha kwanza. Bahati nzuri wakasawazisha.
Tumeona kipindi cha kwanza uliongoza kwa goli moja lakini ukashindwa kulilinda. Ulifikiri ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka ukashindwa kulinda safu yako ya ulinzi ikatetereka na hatimaye vijana hawa wa FC kusawazisha goli hilo?
Ni mapungufu tu madogo ambayo yalitokea. Siwezi kulaumu sana wachezaji wangu. Bado nawapa shukrani kwa walichokitenda. Bali nawaambia vijana wasijitambe sana kwa wazee. Mzee ni dawa siku zote, sehemu yenye mdogo bila kuwa na mkubwa hamna kinachoheshimika. Sina kingine sana cha kuambia, na hapa shukrani wote waliokuja kushangilia mpira huu, wakina mama, vijana, wazee na watoto. Bali nawaambia vijana waheshimu wakubwa zao.
Na unajipanga vipi kuelekea kwenye mashindano yanayofuata, na maanisha kwenye msimu mwingine?
Mashindano yanayofuata msimu mwingine bado na uhakika nitaendelea kuwachapa watoto kwa sababu bado hawaniwezi. Mtoto wako hawezi kukupiga nyumbani, akupiga unamwachia laana.
Bwana, hizo ni tambo za kocha wa timu ya Veteran FC ambaye leo hii ameibuka na ushindi wa goli kwa mikwaju ya penalty mara baada ya dakika 90 kutamatika, ngoma kuwa 1-1. Niko na coach hapa wa timu ya Vijana FC, atajitambulisha majina yake alafu atuambie yeye kama yeye kitu gani ambacho kimemfanya leo hii asiibuke na ushindi dhidi ya Veteran FC.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo kumalizika salama na namshukuru alioanzisha mashindano haya, ila mchezo umeonekana na mchezo umeonekana kabisa, na wazee wametuzidi sehemu ndogo tu, mistake ndogo ndogo, na tukachezea maveterani wakapata nafasi wakashinda, ila kikubwa wazee hii mechi wamekodisha, sio wazee tuliotegemea, na hao wazee waongee vizuri na mwanzisha mashindano haya kwamba arudie tena. Wazee hatuwezi vijana hatuwezi kubali hii mechi.
Tumeona kuna mzee ambaye alipiga penalty ya mwisho ambayo ndio imekwenda kuwapa ubingwa. Jana wakati tunafanya naye interview alijitapa na akasema sisi tunakwenda kuibuka na ushindi leo hii, na kweli amekwenda kukifanya kitu ambacho aliwaahidi mashabiki wa timu ya Veteran FC. Wewe kama kocha wa timu ya Vijana FC, tumeona vipaji vipo, unajipanga vipi kuelekea kwenye msimu mwingine na ungependa kuwaambia nini vijana wa timu yako?
Vijana wangu tunajipanga tena kwa wakati mwingine vizuri na tunajiandaa vizuri kwa mashindano haya. Mashindano haya kijana wetu alituhamasisha na tukampa na sisi support kwa kupitia yeye, na tunamshukuru sana CNAIZO, tunamshukuru sana kwa mashindano haya na asichoke kufanya hivi tena kama hivi tena.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni kocha wa timu. Bwana, kwa taarifa ambazo ninazipata kutoka kwa mdhamini mkuu wa CNAIZO Online TV Super Cup 2026. Bwana ametoa ahadi, amesema tarehe 28 pambano hili linarudiwa. Tarehe 28 mechi hii inarudiwa. Tarehe 28 mechi inarudiwa bwana. Niko na makapteni wa timu zote mbili hapa. Nikianza na kapteni wa timu ya Vijana FC, atajitambulisha majina yake alafu atuambie kitu gani kimemfanya leo hii ashindwe kuibuka na ushindi mbele ya baba zao, mbele ya babu zao. Habari
yangu, naitwa Yusufu Stori. Yusufu Stori.
Kikubwa tumecheza vizuri, lakini ni mistake kwa sababu tulipotarajia sivyo, na pia watu tuliocheza ni tofauti na walioingia kipindi cha pili, kwa sababu tulifanya sabu nyingi kutokana na wachezaji hao wadogo wadogo nao waweze kucheza, kwa sababu hii ni burudani. Lakini kwa vile mdhamini mkuu ametangaza tarehe 28 ya mwezi huu game inarudiwa, basi tunawaomba hao wazee kama wataweza, sio kwa kikosi hiki, waweze tena kukodisha kikosi chingine.
Labda nikuulize swali. Umesema kwamba vijana wa wazee wamekodisha, lakini tumeona vijana timu ya Veterani FC ni miongoni mwa timu ambazo zimeleta ushindani kwenye mashindano haya, anamaanisha kwenye bonanza hili. Wewe umesema wamekodisha, lakini nimeona kwenye mikwaju ya penalti ndio mmeshindwa kupata matokeo. Sasa sijaona kama nyie kama vijana ni sehemu gani ambao walimizidi hawa Veterani FC. Unahisi labda ni kitu gani ambacho kocha wako unatakiwa akakifanya kwenye kiwanja cha mazoezi na wachezaji kwa ujumla?
Kocha kiukubwa twajitahidi na yeye amejitahidi sana, kwa sababu penalti hazina mwenyewe, lakini kikubwa matokeo anapanga Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameamua hivi, sisi hatuwezi kubisha.
Wana shukrani sana.
Asante.
Niko na Captain Fantastic hapo wa timu ya Veterani FC ambaye ndio mabingwa wapya kabisa wa CNAIZO Online TV Super Cup 2026. Mambo vipi?
Safi, habari mwana.
Bwana hongera.
Asante.
Nini siri ya mafanikio?
Mimi niseme tu vijana wanabidi watuheshimu. Mkubwa ni mkubwa tu. Mimi niliwaambia, nilitengeneza na uwanja huu nikawaambia kabisa kwamba mkinifunga mimi ndio mwisho wangu wa kustaafu, mpira sitocheza tena.
Kwa hiyo sasa hivi umeahirisha ile issue yako ya kustaafu.
Siwezi kustaafu. Wewe mwenyewe mwandishi unanitambua, ulishanichukua kwenye timu yako ya kwa Mndolo FC, nilikupa ubingwa pale kwa Meta, ukataka unipe mke, nikakwambia hapana, nina mke wangu nyumbani.
Bwana wewe sasa wewe ungependa kuambia nini sasa Wazee FC kuelekea kwenye marejeo ya mechi hii siku ya tarehe 28?
Mimi niseme mashabiki kwanza, niwashukuru mashabiki kwa kujitokeza kwa wingi. Tuna mashabiki wengi kupitiliza. Mimi niseme tarehe 28 Mungu akitujalia, naomba mjitokeze zaidi ya hapa tuweze kuchukua tena kombe jingine, na naamini tunaweza kushinda. Pia nipende kushukuru familia yangu naiona hapa pamoja mke wangu na watoto wangu, nawashukuru sana kwa sapoti. Na pia niseme tu kwamba vijana nyie hamtuwezi, ya kwenu nepi tu. Mimi nimemfundisha mpira na niambia kabisa hamtuwezi.
Bwana shukrani sana. Bwana hiki unachokiona hapa, ningependa kumuona mfungaji wa penalti ya mwisho. Niweze kupiga naye story mfungaji wa penalti ya mwisho. Mfungaji wa penalti ya mwisho. Bwana huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao jana walimwambafai ile kinoma noma kwenye interview ambayo tulifanya exclusive interview ya moja kwa moja live kupitia CNAIZO Online TV. Bwana kwanza hongera mzee.
Asante, asante. Mambo vipi lakini?
Bwana shukrani. Tunaona ulichokizungumza jana ndicho kimekwenda kuwa. Nini siri ya mafanikio?
Ni kweli jana nilikwambia hao watoto ni wa kwetu, ni tumewazaa sisi wenyewe na tumeishi nao. Kwa hiyo najua kabisa kwamba hawa mpira wanaocheza sasa hivi mpira una njia zake. Kwa hiyo watoto njia za mpira hawazijui. Natamani sana nije ni wakochi, watasema tu ni mazingira tu ya maisha, lakini kija kiwa kochi hao watacheza mpira wenye njia zake. Watoto hawajui mpira wenye njia zake.
Jana ulipolala usiku ulikuwa unawaza nini kuelekea kwenye mchezo wa leo?
Nilikuwa nawaza kuwafunga yani, lakini sikutaka kuwafunga mengi. Kama unakumbuka kuna mchezaji mmoja ulimuuliza mtawafunga ngapi, akasema tutawafunga moja, lakini mimi nikamwambia hili moja itakuwa moja moja, baadaye tutakwenda matuta tutawaondoa, hawana uwezo, au turudie tena matuta mengine afu uone hawana uwezo.
Bwana shukrani sana, tutakwenda kushuhudia pale tarehe 28.
Asante sana, nashukuru kwa hawa ni wa kwetu. Tarehe 28 tunawapiga tena bila matuta.
Bwana hiki ndio kilichojiri hapa kwenye viwanja vya Bagamoyo kwenye bonanza kubwa kabisa, bonanza la CNAIZO Online TV Super Cup 2026, na hatimaye mabingwa tumewapata. Mabingwa ni Veterani FC kutoka hapa hapa Bagamoyo. Niseme tu nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya Bagamoyo ni mimi hapa. Naona
Okay, anayefuata hivi sasa ni golikipa bora ambaye ni Hasani Mahmud, tafadhali popote pale ulipo.
Hasani Mahmudu goalkeeper bora wa mchezo wa leo au wa mashindano haya.
Ndugu yangu, asante, umetisha bwana, umetisha.
Lee Close goalkeeper bana. Kila kitu kinakwenda kuwa vizuri kabisa.
Namba 2 anapokea captain wa vijana.
Captain, eh?
Yeye anapokea 100,000 mshindi namba 2.
Kabisa tunakwenda kutoa zawadi za mshindi namba 2.
Naam.
Ambao zawadi wao wanapokea kitita cha shilingi 100,000 taslimu.
Wewe 100,000 hiyo.
Kapteni wa timu
Kapteni wa timu ya Vijana Football Club
ya vijana. Geukia hivi. Wanapokea kitita cha shilingi 100,000 ya Kitanzania.
Sio tuko
100,000 ya Kitanzania.
100,000 ya Kitanzania pesa taslimu.
Hatuna janja janja.
Hakuna makando makando.
Hatuna janja janja, kila kitu kiko live kabisa. 100,000 ya Kitanzania hiyo hapo.
Mshindi wa pili. Watu wanamtaka bingwa CNAIZO.
Bingwa sasa. Sasa mabingwa.
Mabingwa.
Kama tulivyosema kwamba wanapata zawadi ya kitita cha shilingi 150,000 ya Kitanzania.
Wewe
washindi wetu. Captain.
Captain fantastic huyo. Ichanwe chana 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 bana.
Tusaidie kuchana ili isiwe janja janja, watu wajue kama
Mimi niseme kitu kimoja vijana. Vijana mtuwezi.
Bwana captain anasema vijana muwawezi veterani.